Street mpaka zing'are. Na tunaanza na Riggy G. Riggy G ndio anagodha kila kitu. Hiyo design venye Riggy G uliamua kufagia hii government jana ilikuwa fine. Hii government iko na corruption nyingi na wameamua kurudisha mpaka drugs. Na we kazi yako ulikuwa umesema unamalizana na drugs. Na ndio wameamua kurudisha. Na tunaambia Ruto, ukiendelea kuzirudisha utaangalia njia ya Sugoi. Juu ndio unataka nani aonekane hakuwa anafanya Riggy G, hakuwa anafanya kazi yoyote. Na ndio nakuambia Wakenya hawatakupenda ukiendelea na hizo tabia. Hakuna kitu yoyote yenye nini tutakupenda ukiendelea na hivyo. Because kama Riggy G anaongea ukweli leo, kesho utajaribu kumwangamiza. Leo ameongea ukweli, jana aliongea ukweli akasema tabia yako si mzuri sana. Ulimtoa ndio hizo manjia za drugs zirudishwe na stori za kuiba pesa ndio ziendelee kuibu. Kama saizi Central pombe zimerudishwa, pombe inakunyiwa kila saa, hodari hodari kila pahali. Wewe tu uko hapo unafurahia ukienda juu ya magari, hautaki kuongea story ingine, hautaki kuongea hizo story za pombe. Saizi tu mtu mmoja ndio anaiongelea na ni Gachagua peke yake, na ako opposition na ndio anasukuma hiyo kitu, na ndio ulimfukuza juu anakuambianga ukweli, haukutaka kumsikia akiongea vitu kaa hizo. Lakini nakuambia reality, utazega ukizeganga Sugoi. Hatutakunauo wewe ni nani, hatutakunauo. Nakwambia utaacha kutumia watu venye unawatumia. Tumechoka na wewe. Unakuja unatudanganya leo, unatufungulia barabara, hakuna barabara yote unafungua. Uko na uongo nyingi. Wachana tuchague mtu mwenye ako na ukweli kama Gachagua. Gachagua ako na ukweli yote siku zote. Gachagua hajawahi danganyana, anaongeanga ukweli na mdomo yake ni ya kuongea ukweli. Huyo ni mtu mwenye anajua Biblia alikula ya nini. Biblia alikula ya kuongea ukweli. Si kama wewe leo utakuja uambie watu unatenga kutenga, unawatengea barabara, unawatengea stadium. Kama hapa hivi Jacaranda ulitenga stadium. Ni stadium gani imeanzishwa kujengewa? Hakuna hata moja. Ukawadanganya barabara utajenga, hakuna. Ukatudanganya gas, kuna gasi ya 500 inakuja. Hiyo uongo ndio tumechoka nayo. Hizo maendeleo zenye unaenda unafungua za uongo tumechoka nazo. Adani ndio hiyo unataka kuirudisha, na watu wanachoka na hizo vitu zinaitwa Adani kila siku. Mimi nakuambia kama hutaki kunini kutusiwa na watu kwa media venye unaendelea kunini hapo, resign hiyo kiti tu at once. Resign na uzege uende Sugoi. Juu tumechoka na wewe. Hakuna kitu yote unatusaidia nayo. We are tired with you. Na alafu mtu mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah. Wewe ndio unataka kuleta poverty hii Kenya. Na ndio tunapigana na vitu zinaitwa poverty kama majenzi. Tunapigana na vitu zinaitwa poverty until death. Vitu kaa hizo ndio hatutaki kusikia. Wewe unataka venye utaenda upatiane mukuchu nyuma za hema, upatie majenzi uende wapige Gachagua. Hizo ndio vitu zenye unaenda kufanya. Ni mukuchu unaenda tu kupatiana, watu waweze kupigwa nyuma ya hema kila siku. Na Gachagua hana makosa yote, ako na right ya kuongea kama binadamu mwingine. Kwa kanisa anazuiwa kuenda. Jana hata amekuwa mwanaume amefika Kasarani. Jana amekuwa mwanaume na amefika kwa Kasarani na akaongea reality, akaongea ukweli. Vitu kama hizo ndio tunataka. Lakini kina Kimani Ichung'wah wanataka kumpiga. Hawajui mtu mwenye anaongea ukweli Mount Kenya ndio anapendwa sana. Wachana Kimani kupatiana mukuchu. Hiyo tabia yako ya kupatiana mukuchu hatupendezwi nazo. Hatutaki kusikia vitu kaa hizo tena. Tumechoka na wewe Kimani Ichung'wah. Na wewe ni ng'ombe, utazega ukiendanga Sugoi. Hakuna story ingine tutaongea. Utazega ukiendanga Sugoi, tumechoka na wewe. Na Wakenya tumechoka na watu wenye wanafikiria tumbo zao. Wafikirie maendeleo za Wakenya. Na ndio tunasema poverty ni lazima ishe hii Kenya. Njaa ni lazima tumalizane nayo. Juu hao ma MP wanafikirianga venye watakuja wapatiane 200. Wapatie vijana 200. Wajui kijana venye analala kwa kiwanja, jua inamuua. Instead uende umtafutie kazi, hautaki kitu kaa hiyo. Wewe unataka venye utampatia 200 umtumie. Ndio uende after miaka tena ingine 5 ukuje ukumbuke kumpatia 500. Hizo ndio vitu zenye unataka kufanya. Wachani waambie Wakenya tumerevuka na tumechoka na nyinyi. Hatutaki hiyo ujinga tena nyinyi ma MPs. Nyinyi mnafikirianga tumbo zenyu, hamtaki kufikiria watu wengine. Na mtu mwenye alikuchagua kwa hiyo kiti, alikuchagua uende umfikirie venye utamjengea hospitali, venye hospitali utaenda umuongelee, venye utaenda uongelee barabara. Lakini wewe unafikiria venye utaenda uongelee huyu president wako, akikwambia SHA ni mzuri, Ndio unataka kwenda kufikiria kitu kaa hiyo, hautaki kufikiria kitu ingine. Na ndio tunawaambia tutawagodha kuwagodha mpaka siku yenye mtashika laini, na tunawaambia tunawafagia nyinyi wote mpaka mtoke. Wachaneni IEBC ijengwe, because IEBC ndio tunataka ijengwe, na ndio ajenda yetu tunapush nayo mpaka ijengwe kama Gen Z. Na tumeshaanza kuokota masignature zenyu. Kama MP wa Nyeri tunajua anaenda, MP wa Mathira huyo anaenda, hakuna kitu ingine tunaongojea na yeye. Signatures zake ziko, ni lazima azege, because hakuna kitu yoyote anatusaidia nazo. Mnafikiria tumbo zenyu vyenye mtafikiria nayo. Wachaneni nawaambia, mtajua Kenya si yenyu. Kenya si ya mama yenyu. Kenya ni ya raia. Raia ndio waliamuka wakawapatia kazi, na huyo raia alipigwa na baridi, ndio enda kutafutie kazi wewe, enda kutafutie kazi, lakini wewe hutaki kumshughulikia. Huyo ndio bosi wako na ndio anaweza kuvuta anytime. Na ninawaambia tumbo zenyu mtaacha kuziangalia. Naitwa Kagikuyu Godha tena.